Sana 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 kwenye DADAZ ya East Africa TV. Good morning, good afternoon, good evening, regardless unatuangalia muda gani na kutoka wapi. Unaweza kuwa unatuangalia kupitia vingamuzi vya DSTV, Star Times, Azam, au unaweza kuwa unatuangalia kupitia YouTube channel na Facebook pages za East Africa TV. Asante sana sana kuichagua DADAZ. Leo ni Alhamis. Sisi hapa tunaita Relationship Thursday kwa udhamini mkubwa kabisa wa Airtel, na kila siku hapa tunakwambia, je, unajiboost? Jiboost. Airtel Money imekuletea mchongo mkubwa kabisa wewe ukiwa mteja wa Airtel, na either sio #HamiaAirtel ili uweze kupata mchongo wa Mr. Money ukifanya miamala yoyote ile, whether umetuma pesa kwenda Airtel, Airtel Money kwenda Airtel Money, umenunua kingamuzi, umenunua sijui umelipa malipo ya serikali, umefanya chochote kwenye manunuzi hapo kwenye Airtel Money, Mr. Money anakupa mpaka 20,000. Hii ni super bonus kutoka Airtel Money. Na tufanye nini tena? Sisi tumekuwa kila siku hapa, mimi Najma Mwanne, miamala kila siku tunashindana tu, tunaonyeshana. Leo umepata shilingi ngapi? Ah, mimi hapa leo imeingia shilingi labda 50. Wewe umeingia shilingi ngapi? Mimi leo labda imeingia 200. Wewe umeingia shilingi ngapi? Kila mtu ana miamala yake. Najma miamala yake, Mwanne na miamala yake, mimi na miamala yangu, tunashindana tu miamala. Na wewe pia kama unatuangalia, endelea kufanya miamala mbali mbali kupitia Airtel Money. Kama una smartphone, I hope una My Airtel app. Kama uliangalia jana au juzi, tulikuwa pale Mwenge na wajasiriamali. Kama wajasiriamali wanauza mitumba pale Mwenge, wana My Airtel app. Wewe ndugu yangu vipi? Okay. Na siku zote tunasema jiboost na super bonus ukiwa na Airtel Money. Airtel Money haraka, salama bila mipaka. Naitwa Boke, niko pamoja na Naj. Habari za asubuhi. Sisi hapa ni asubuhi.
Salama. Hapa sasa hivi ni asubuhi. Na muhimu ni salama kwa sababu wallet yangu ya my Airtel app haiko empty. Kwa mambo yako vizuri. Muda wowote, saa yoyote mkitaka ni waboost, hata mimi na waboost.
Shida sasa.
Tuko vizuri ndugu yangu, salama kabisa.
Salama wewe?
Namshukuru Mungu. Unajua since nimeona umepost leo ni siku ya afya ya akili, I was like muhimu sana.
Afya ya akili. So kila tarehe 10, yes, kila tarehe 10 mwezi wa 10 ni siku ya Mental Health Day. Na leo kauli mbiu ni kwamba to promote, narudia tena, to promote mazingira salama kwenye maeneo yetu ya kazi. Kwa sababu one of the places ambazo zina toxic work environment ni sehemu ya kazi ambazo zinaharibu afya yako ya akili, ni sehemu ya kazi pia ni mmojawapo.
Yeah.
Ukiwa kwenye sehemu ya kazi ambayo ina toxic environment, lazima utasuffer as a human being. Kwa hiyo to promote, viongozi mbalimbali, ofisi za rasilimali watu zi promote a healthy working environment, sehemu ya kazi ambayo ina mazingira salama kwa wafanyakazi ili kwa kuongeza productivity, ufanisi, kwa sababu bila kuwa na sehemu salama ya kazi, ufanisi hautakuwepo.
Ndio. Mambo hayawezi kuenda vile. True. Na ukiangalia kazini ni sehemu ambayo tuna spend most of our time.
Yes.
Kwa sababu muda, yani unakuta like the whole day tuko kazini, pilika pilika, and sometimes we drain ourselves kufanya kazi and we forget ourselves. Na sasa unajua tena mwajiri ukipiga kazi naye anaangalia maslahi ya kazi. Especially ukikutana na mwajiri ambaye hajali sana utu wako na hajali afya yako, basi hazingatii wewe hata unajua ile kupata mapumziko, kupata wakati mkapelekwa hata kusafiri mkapumzika. Jamani, vyote hivyo ni afya ya akili.
Zile team buildings, they're very important.
Team building sessions ni muhimu sana.
Mnakumbushana vitu mbalimbali na nini. So yes, sisi hapa DADAZ tumekuwa champions for years and years, for 6 years tumekuwa champions wa afya ya akili, na tutaendelea kupromote afya ya akili kwa sababu ni muhimu sana kwa sisi wote. Bila afya yako ya akili kuwa intact, hauwezi kufanya kitu chochote. So happy Mental Health Day. Jievaluate, angalia vitu gani ambavyo vinavuruga afya yako ya akili, vifanyie kazi. Leo nime evaluate vitu ambavyo vinaharibu afya yangu ya akili. Nifanye resolutions za 2025. Na vitoaje?
Muhimu sana.
Uko salama?
Mbona unaniuliza mara mbili mbili? Niko salama, kazi ni nyingi, mitikasi ni mingi, afu matukio ni mengi. Unajua kesho ni siku ya mtoto wa kike duniani, eh?
Okay.
Ehe, na maadhimisho yanafanyika Dodoma, na luckily DADAZ will be in Dodoma kwa sababu I'll be the MC.
Yeah.
Miaka iliyopita hapa nyuma wamekuwa wanapewa nafasi wengine wenzetu kutoka media nyingine, lakini this time mimi kuwepo pale kwangu ni heshima na niseme ni kibali kwamba East Africa iko pale, DADAZ iko pale. Yes, so kesho Dodoma muelewe kwamba DADAZ tutakuwa Dodoma.
Asante sana. Asante kwa kuwakilisha hilo na kuwakilisha show. Tunarudi na topic yetu ya kwanza. Okay, hii story ya kwanza imetokea hivi karibuni na ni story ambayo imetrendi sana kutoka huko Mlandizi. Na hii story inamuhusisha kijana mmoja ambaye inasemekana kwamba ye amefariki dunia, lakini inasemekana kilichopelekea huyu kijana kufariki dunia ni kupigwa na kampuni, ni kupigwa na wafanyakazi wa kampuni inayotoa mikopo, inafahamika sana kwa jina la Oya. Na hii kampuni inatoa mikopo na kukusanya mikopo. Nadhani hapo mnaoniangalia mnafahamu kuhusiana na hii kampuni. Kama ufahamu basi ndio hii kampuni inaitwa Oya, inatoa mikopo na kukusanya mikopo. Sasa huyu kijana mke wake ndo ambaye alichukua mkopo. Bi Hadija akachukua mkopo, akawa na suasua kulipa, mume wake akasema atamsaidia kwenye kulipa. Lakini sasa baadaye nadhani kwenye kuchelewesha vile inasemekana huyu Bi Hadija akasema kwamba hawa kampuni ya Oya ikamwambia kwamba sasa kwa sababu wewe umechelewesha huu mkopo inabidi uongezee mwingine kwa juu yake ili ulipe huu ulio ambao upo alafu uanze upya mwingine. Sijui unanielewa? Kama mnachukua mikopo unajua sometimes mtu anaweza kukwambia chukua mkopo ili umalizie huu ambao ulikuwa unalipa alafu unaendelea na mwingine. Okay? So huu aliochukua huu wa pili wa kulipa huu wa kwanza ndo ambayo ikawa shida kidogo kurudisha, lakini according kwake yeye anasema kwamba hakurudisha wiki moja tu, ilikuwa marejesho ya wiki hii moja, lakini hii kampuni ikamfuata nyumbani, ikakuta mume wake, kukawa na majibizano kuingia ndani na nini, mpaka ikapelekea huyu kaka kuanguka na kupoteza maisha.
Moja
Okay. Hichi ndo ambacho kilitokea. Yaani mkopaji sio ambaye aliyepoteza maisha, ni mume mtu.
ambaye wao wanadhani kwamba alitakiwa awe mdhamini. Kwa sababu mostly mitandao ya mikopo ya mitandaoni ukikopa mdhamini anakuwa ni mtu wako wa karibu, either ni mama, baba, ndugu, mume, mke au anyone who is close to your phone book.
Lazima uwe mdhamini.
Sasa naona wale kwa sababu walishakopa awali pamoja, wakawa washakariri kwamba mume atakuwa mdhamini this time.
Lakini sasa hawakukopa kwa pamoja, ni kwamba mume alisema kwamba atamsaidia kurudisha.
Ya mara ya kwanza.
Ndio hivyo inavyosemekana.
Sasa ile mimi nilosoma ilikuwa mara ya kwanza walikopa pamoja wakarudisha vizuri. Mara ya pili yule dada akakopa peke yake. Hiyo ya mara ya pili ndo kasheshe.
Haya basi jamani, ni sahihi kukopa bila kumshirikisha mwenza wako? Maana leo ni Relationship Thursday. Kuna wewe una story ya mtu wa karibu ambaye ulikuwa unamfahamu alikopa afu mume wake alikuwa hajui kama amekopa.
Kwanza mimi niseme jamani, athari za ilikuwa keshikeshi, ila nisingependa niielezee maana najua wanaangalia kipindi, sije nikaambiwa naita mambo ya familia. Lakini ilikuwa keshikeshi na niliona ni jinsi gani ilivyoathiri na kusambaratisha familia. Niseme tu mambo ya fedha, fedha ni yani sijui nisemaje. Okay, ni tamu na ina uchungu wake. Kwa hiyo usipokuwa serious utajikuta unatenganisha familia, unasambaratisha familia kwa sababu ya mambo ya fedha. Na mimi niseme tu mimi sijawahi kukopa kwenye mitandao ama hata microfinances sijawahi. Kwanza yani sijawahi. Okay, mtu mwingine anaweza akasema labda wewe akija kuhit subiri kwanza nini. Me I have people ambao naamini if I can make a call, okay, naomba unisaidie 100,000, naomba unisaidie 50,000, mtu fulani naomba unisaidie. Kama nina huyo mtu ni mtu ambaye tunapeana na kurudishiana, kuna wengine wanakusaidia. Ndivyo mazingira niliyojitengenezea. Bado sijafika kwenye stage ya nataka hela kiani lazima. No, if I don't work hard to just find the money, sometimes naelewa kwamba kuna muda unapiga kazi hela hamna, haipo kabisa, lakini bado sijakutana na kijini mtu cha kunifanya nikope hela. Naogopa sana. Same goes to my husband. Yani sisi kidogo, yani kwenye mambo ya mikopo hatutakagi masiala, yani kidogo tunajidistance.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kufanya jambo lolote la fedha bila kumshirikisha mwenza wangu, mume wangu. Siwezi. Siwezi. Kwake yeye siwezi kusemea moyo wake, lakini kwa kumfahamu kwangu kidogo tu niweze kusema hata yeye so far sijawahi kuona anafanya jambo la kifedha bila yeye kunishirikisha. Kwa hiyo kwangu, kwa sababu nimeshaona athari na ninaogopa sana tena jinsi tunavyozidi kwenda, hawa watu wa mtandaoni wanaanza kupost picha za watu wetu wa karibu wanaodaiwa kwamba wanadaiwa, eh?
Toba. Yes, we had this topic on Monday. Was it Monday?
We talked about it.
Yeah, on Monday.
Sasa yanaanza kurudi, yanarudi kila siku.
Yes. Niambie tu mkiwa na Airtel Money jiboost haya matatizo hamwezi kupata.
Si ndio?
Yaani kabisa yani. Si unajua?
Mr. Money hata akopeshi, adai kwanza.
Kwa hiyo amieni Airtel hashtag. Anyways, sikia nikwambie Nanchi, mimi nikwambie mimi haya mambo bwana kopa. Kwanza first of all tuseme tu kukopa ni kitu kizuri sana. Ukitaka kuendelea kwenye maisha lazima ukope. Vitu mbalimbali vinaenda, kuna wafanyabiashara mbalimbali wanakopa, hata kuna wafanyakazi mbalimbali wanakopa kufanya mambo mbalimbali yaende, kwa sababu wana security za kazi, wana security za collaterals mbalimbali kama assets na hata liabilities, kwa sababu magari pia ni collaterals.
Ndio.
Wanakopa na wanafanya mambo yao yanaenda.
Ndio.
Watu wanajenga nyumba kwa mikopo, leo watu wanaendesha biashara kwa mikopo,
True. Wanasomesha watoto kwa mikopo.
wanakopa. Kukopa sio kitu kibaya. Shida ni kwamba ukikopa alafu huna uwezo wa kurudisha. Ndo hapo shida unakuja kumpa tabu mdhamini. Unajua huyu mwenza wake ndo alikuwa, yani ilikuwa inasemekana mdhamini, si ndo mdhamini? Na ndo ambaye kimempata hiki mpaka umauti umemkuta. Now kwa muda mchache sana nataka niwaambie wadhamini wawe makini, kwa sababu mimi mambo yalinikuta makubwa sana.
Wewe kama mdhamini.
Mimi kama mdhamini mwaka 2015, mtu wangu wa karibu, na ninavyosema mtu wangu wa karibu sio kwamba ni mwenza wala ni ndugu yangu, alichukua mkopo benki moja kubwa hapa Dar es Salaam, na alikuwa na biashara ambayo nilikuwa naona kwamba inaenda vizuri to my understanding. Alipochukua huo mkopo, mkopo ulikuwa mdogo sana Najma, milioni 4 tu. Alipochukua mkopo aliniomba kama ndugu yake nimsaidie kuweka collateral ya gari yangu. Yeye alikuwa hana collateral yoyote. Nikamsaidia kuweka collateral ya gari yangu mimi kama mdhamini. Wale watu wa benki wakaja mpaka hapa, yule loan officer akaidhinisha gari, akachukua kadi, akapiga picha na nini, hivyo vyote, kila kitu, sign forms na kila kitu. Tukamaliza, nikawa mdhamini. Ndugu yangu ana biashara naiona inafanyika, acha nimsaidie, tutoe, tusaidiane.
Kwa hiyo unajua itazunguka, itarudi. Ndio.
Sasa kumbe alifanya marejesho mara moja tu, hakurejesha tena baada ya hapo, na kukawa na barua zinakuja kwake, lakini barua mimi hazinifikii. Na hapo ndio ambapo huyu loan officer alifanya makosa, kwa sababu alikuwa anaandika barua za mdhamini kuambia kwamba huyu mtu harudishi, afanye marejesho. Yale marejesho yalikuwa ni ya mwaka mmoja. Mimi nilikuwa sipati barua. By the time yule loan officer anakuja kunicontact mimi, ni kwamba yule ndugu yangu alikuwa amesha contact, ameshakata, hapokei simu, hafanyi chochote, na tayari ulikuwa umeshapita muda. Nao walikuwa wameshaweka kampuni ya kudai madeni. Sijui unaelewa. Nao wanamtafuta mdhamini kwa sababu mdaiwa ameshakuwa sugu.
Coach.
Ndo nakuja kutafutwa, imefika mwisho kabisa. Loan officer anasema nilikuwa nampa huyu ndugu yako barua ambazo unatakiwa umpe mdhamini za kurejesha. Nikamwambia sijapata hata barua moja.
Wewe uko uzipate. Oho.
Tulipofikia hapa, sasa hapo kikao, akaniambia njoo ofisini tupange nini tunafanya kwenye kurejesha huu mkopo. Mimi sina hili wala lile, nimetoka nyumbani nimeenda ofisini kwao, benki kubwa nakwambia. Nafika pale ananielezea, naambia I didn't have this information. So okay, let's plan. I have a job, nalipwa kila mwezi, hii pesa ni ndogo sana. Mimi nihamishie huu mkopo, mimi nitaurejesha every month. Okay, sawa sawa, tumekubaliana vizuri Najma kwamba mimi naanza kurejesha. Natoka nje naingia kwenye nafungua gari hivi Najma, nimezungukwa na watu. Yaani nakwambia I'm traumatized mpaka leo. Nimezungukwa. Sasa kumbe hiyo ndo kampuni ya kudai madeni. Nimezungukwa na watu kama mapolisi, sijui unaelewa.
Wandewa.
Pa, pa, pa. Mmoja kaninyang'anya funguo hivi, yani pa kanipoa funguo ya gari. So mimi I'm puzzled, I'm like what's going on? What's going on? Yule loan officer ndo kuja kuniambia kwamba hawa ni debt collectors. So I'm like, mimi na wewe, we were in the office discussing all of these things on how, afu Najma nikapewa karatasi pale kwamba huu ndo mkopo.
We discussed about it, ndio.
Mkopo ulikuwa milioni 4. Nimeambiwa natakiwa kurudisha milioni 8.
Riba.
Na sio tu milioni 8, ni kwamba unatakiwa ulipe kiasi cha upesi kama milioni 4 za upesi pa hapo hapo. Naj, nafanya nini?
Hivi ulifanya nini?
I will never forget. It was such a traumatizing experience. Nilipiga simu, nilipiga simu, nilipiga simu, nilipiga simu, nilipiga simu, hakuna wa kunisaidia.
Naj, walinipora ufunguo, wakanipora gari yangu, wakachukua gari yangu, wakaniambia kwa heri dada, gari yako ndo, gari ndo ilienda hivyo.
Mbona kwa heri?
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Gari yako umenunua wewe, nimenunua gari yangu kwa pesa zangu, imeenda kwa milioni hizi za mtu kukopa.
4.
So mimi uje uniambie nikudhamini ndugu yangu,
Na hapana taka.
never again in my life. Tunaenda mapumziko, tutarudi.
Experience is a good teacher.